Vipi mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo.
Gari.
Dakika 90 zimekamilika katika dimba la KMC, Yanga akiondoka na ushindi magoli 4 dhidi ya JKT Tanzania. Niko na Mchome Mapovu, mzee wa VAR, shabiki lialia klabu ya Simba. Bana mzee wangu uko vizuri?
Bana, niko vizuri zaidi ya jana, zaidi ya leo. Alhamdulillah, Mungu ametia nguvu.
Hii Yanga inawatisha kiasi gani? Maana inashinda tena kwa idadi kubwa ya magoli.
Of course, akiangalia performance anayoitoa Yanga msimu huu, Yanga anajishindanisha na Yanga mwenzake. Yaani Yanga kumlinganisha na vilabu vya Tanzania ni kuunajisi mpira. Yaani wewe shabiki unakuwa unaunajisi mpira. Na hata kuchukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kumfananisha na mchezaji wa vilabu vingine, unakuwa unaunajisi mpira, unakuwa unauharamisha. Mpira ni halali, lakini kumfananisha mchezaji wa Yanga na vilabu vingine unakuwa unauharamisha. Mpira unakuwa haramu. So poa.
Niambie kiwango cha nyota ambao umewashuhudia. Peter Shalulile, ukiangalia nyuma ya jezi yako hapa alipo jina lake, ameingia kambani goli la pili kwa msimu huu.
Shalulile ndiye mshambuliaji mwenye magoli mengi aliyokataliwa. Shalulile jumla ya magoli aliyofunga kwenye mechi tatu ni goli 5. VS imekataa goli 3, imekubali goli 2. Licha ya kuwa na goli 2, Shalulile ndiye top scorer. Sidhani kama kuna mtu ana goli 3 kwenye ligi.
Yupo?
Nani?
Yupo Chirwa.
Chilwa, Obrey Chirwa alipiga hat-trick. Sasa Chilwa score top scorer.
Hawezi kuwa top.
Waliosalia wote mbili mbili. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye kiukweli mimi nimeridhika na kiwango chake. Ana kiwango bora sana ukilinganisha na wachezaji wengine kwenye vilabu vingine.
Lakini nyie Simba mko mkimuita kwamba ni Dumba ambaye amechangamka.
Brother, piga makofi, piga makofi ukiona mtu anafananisha Shalulile na Doumbia, piga makofi. Doumbia ni wa kulinganisha na Ibrahim Bacca, na hata hivyo Ibrahim Bacca yuko juu kwa Doumbia. Bacca ana goli, Doumbia hana. Chadrack Boka ni bora kuliko Doumbia. Yaani heri tuwaombe Yanga watupe Chadrack Boka kuliko kucheza na Doumbia.
Chadrack Boka akacheze nafasi ya ushambuliaji pale Simba.
Ushambuliaji sasa goli 2. Chadrack Boka analingana na Mpanzu. Chadrack Boka anamzidi Bajaba. Chadrack Boka anamzidi Kalaso Malagwa, anamzidi Libasse. Sasa unasemaje mshambuliaji wa kawaida? Mkubwa.
Bana, tuzungumzie kuhusiana na kiwango pia cha Kouassi Attohoula Yao.
Yao Kouassi kumsifia leo, kesho utamsifia, lakini Yao Kouassi ana deni kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Ana deni kubwa sana kwa uongozi wa Yanga. Hii ni fadhila. Yao Kouassi anachokifanya anajituma. Brother, sikwambie mtu, Yao Kouassi anapambana. Olo ni olo, mpira unahitaji kupambana na ndio kinachotokea sasa hivi kwenye pitch. Yao Kouassi anapambana na Yao Kouassi ana deni. Na Yao Kouassi unaambiwa pale yuko fiti asilimia 25. Yaani performance anayoonyesha yuko fiti asilimia 25. Akifika kwenye 40 inakuwaje? Yao Kouassi ni aina ya beki namba 2 bora Tanzania. Yule ndo wa kwanza. Kikweli Yao Kouassi ana deni la kuwalipa wananchi, aendelee kupambana. Inshallah performance yake inasaidia timu yake kupata ushindi. Ni miongoni mwa sajili bora ambazo engineer alizifanya na maamuzi magumu sahihi aliyofanya engineer na kumvumilia Yao akiwa mgonjwa. Kamuguza msimu mzima, kapona, anarudi kiwanjani, top top performance.
Bana, mlikuwa mnauliza kwamba kocha wa set pieces wa nini? Leo magoli ya set pieces yamefungwa pale.
Dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kazi ya kocha wa set pieces sio kupiga faulo na kupigwa si hiyo tu. Ni kusoma strength and the weakness of opponent. Yaani yule kocha ana kazi ya kusoma udhaifu na uimara wa mpinzani. Sio, unanielewa? Yaani mpinzani anashambulia kwa muundo gani? Akipiga faulo anapiga kwa muundo gani? Dakika ngapi timu inakata upepo, dakika ngapi timu inakuwa na pumzi? Yule kocha ana kazi nyingi. Yanga sio wajinga kumleta kocha wa set pieces, ndio zile matunda yake. Unaona watu wanapiga set pieces anatoa magoli. Na ukiangalia Yanga akikaribia goli, formation inapotengenezwa pale mbele uelewi. Unaona kama Barcelona hivi, kama Bayern inakuja inakataa formation ya pale mbele kutafuta goli. Mbona itakuja pembeni, itarudi kati, itapigwa kule, zinachorwa draft moja hatari sana. Zile draft ni kwenye uwanja wa mazoezi. Assist aliyotoa Zakwani umeiona? Mpira umekuja kwa Max ukarudi kati, ukarudi kwa Zakwani, ukarudi kwa Bacca akapiga heda goli. Yaani unaona kabisa kuna draft inachorwa kwenye uwanja wa mazoezi. Unagundua hii timu ina kocha. Na kocha wao sasa ule Manqoba mpiga miti. Manqoba mpiga miti. Manqoba mpiga miti ana sifa. Ukimsikia anavyochambua JKT utasema ni Orlando Pirates. Anavyozungumzia JKT, anavyoijua utasema ni Orlando Pirates. Alikuwa anaizungumzia timu alitoka kucheza nayo juzi nini hapa Coastal Union, utasema Mamelodi.
Coastal Union.
Au Kaizer Chiefs anavyoichambua utasema ni kocha alikuwa huko kwenye nchi yao, yani alikuwa Tanzania miaka 4 iliyopita. Yaani leo pale Steve Barker sana msimu wa pili, mwambie chambue Coast hawezi kama anavyochambua Manqoba. Ni kocha anayefanya homework yake vizuri kabla ya kwenda kupambana na mpinzani. Na ndio unamuona Yanga anacheza hivi. Dakika 25 Yanga hafungi. 25 hadi 45 Yanga anakupiga goli za kutosha. Kipindi cha pili dakika 25 za kwanza achezi, anazuia. Alafu kuanzia dakika ya 25 kipindi cha pili anafunga. Yanga ndio kwa hivyo. 25 anazuia, 25 anashinda. 25 anazuia, 25 anashambulia. Na akishambulia ama apate magoli. Yeah.
Bana kocha Manqoba huyo huyo alizungumza kwamba msimu huu wapinzani wake watalia sana.
Mpiga miti.
Kwa maana hiyo hata Simba mtakwenda kulia.
Yaani kutafuta madhaifu ya Yanga ni sawa sawa na kwenda kutafuta chawa kwenye shati ya mheshimiwa.
Una maana gani?
Kutafuta madhaifu ya Yanga ni sasa unaenda kutafuta chawa kwenye shati ya mheshimiwa, ni jambo ambalo haliwezekani.
Ina maana huwezi kuyaona madhaifu.
Yanga sasa unaikosoa wapi? Kufungwa itokee, lakini Yanga iko imara maeneo mengi sana blaza. Ana mawinga wako strong. Umechoka? Namalizia anakuja. Ana mawinga wako strong, ana mawinga wenye ball balance, ball control, wana energy, wana nguvu, wana maarifa, wana kila kitu. Udhaifu wa Yanga ulikuwa kwenye mawinga na washambuliaji. Washambuliaji ameleta wawili, Ibrahim Tule na Shalulile. Mawinga Albert Kangwanda, Zakwani, Chuga Boy. Akitoka chuma kinaingia chuma bababake.
Bana tumalize sasa. Simba mmehamia Meja Jenerali Isamuhyo. Ina maana gani?
Tumeamua kuwapa Yanga ubingwa. Nisikilize, kile kiwanja ndio kiwanja kinaongoza kuumiza wachezaji wetu. Fuatilia rekodi ya Simba msimu mwaka jana. Wachezaji wengi wapata injury pale. Kiwanja kikubwa, mchezaji inabidi afanye movement ndefu. Ushanielewa? Sasa kile kiwanja ni kikubwa kuliko hata cha taifa, unaambiwa pichi yake. Unaenda kuwakimbiza pale kina Libasi apande ashuke. Libasi apande hadi mbele ashambulie. Arudi nyuma kusaidia kulinda. Apande mbele ashambulie. Arudi nyuma kusaidia kulinda. Unamuumiza, unamtafutia injury mapema. Mimi niwaambia kitu kimoja. Kama tumeshindwa kupambana na Yanga, tuseme kupeleka timu Meja Isamuhyo ni kutafutia madhaifu timu yetu wenyewe. Niko hapa blaza. Anicet Aura alumilia pale kwa kukimbia msimu mwaka jana. Pale Meja Isamuhyo kwa ajili ya kukimbia. Ndio hivyo.
MCHOME bana, na swali moja. Albert Kangwanda anatumia mguu wa kushoto, Libasa Gueye anatumia mguu wa kushoto. Tuwaweke hapa, tuweke ushabiki pembeni.
Libase bana, mimi ni shabiki yake sana. Alafu sikiza nikwambie, mimi shabiki wa Simba mwanangu. Libase ameprove kuliko Albert Kangwanda. Libase ameprove kuliko Albert Kangwanda. Albert Kangwanda ni mpya kwenye ligi. Hii ndio mechi ya tatu. Lakini Libase ubora wake tangu msimu wa mwaka jana tunaye. Na ndio muhimili wa timu ya Simba uliobaki. Kwa hiyo kumfananisha, mimi ni mtu wa mpira. Umeelewa vizuri? Libase bado ana numbers nzuri kuliko Albert Kangwanda. Lakini kadri Albert Kangwanda anavyozoea ligi, Libase atasubiri. Haya. Huyu MVP wa Zambia Albert nani? Libase ashakuwa MVP wapi kwenye maisha yake ya mpira? Kwa hiyo MVP akizoea na akicheza mechi alizocheza Libase, Libase tunamsahau.